Kuna masuala zima la mazingira kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Rais amehimiza sana hili, na mimi hapa niseme pengine kwa uchungu sana, kwenye kulinda hifadhi zetu, ninyi wananchi wa Tanganyika na ninyi waheshimiwa madiwani mnafahamu inavyotugharimu sana, inatugharimu sana. Kulinda msitu wa Nkamba ni gharama kubwa, kulinda Ushoroba ni gharama kubwa, kulinda mto Katuma ni gharama kubwa. Mradi wa mazingira kupitia ofisi ya makamu wa rais ambao umetuletea fedha takriban milioni 156, performance yake ni mbaya. Kwenye ukurasa wa 32, ukurasa wa kwenye 100, ukitazama hapo urejeshwaji, tunataka sustainable, yani ule mto Katuma ukiufuatilia una mchango mkubwa mpaka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kule. Na sisi tumepewa jukumu, tumepewa fedha zikaratibu, lakini sijalizika. Mkurugenzi, tumeshazungumza na nimefika kule site nikaona kuna kitu cha hovyo sana. Tumefika kule kweli tukakuta kwamba yani ni aibu, hata wananchi wanashangaa kwamba tuna mradi wa jifunze lakini haufanani kabisa na mashamba ya wananchi. Hata ukienda kwenye shamba la Mheshimiwa Kakoso, mimi natembea sana kwenye mashamba ya mahindi. Ukienda kwenye shamba la Kakoso, kwenye shamba la Nyembe, ingekuwa ni mara mia tumewapeleka hata kwa Abdalla Kakoso kwa Nyembe kwenda kujifunza, lakini sio kwenye shamba ambalo halmashauri inasimamia. Nilifika pale na wenzangu, sikulizika, nilisema, lakini nalazimika nisema kwa sababu nafahamu kuna mwenyekiti wa kamati ya mazingira afuatilie hizo fedha. Fuatilia hizo fedha kwamba hivi andiko letu lilikuwa inasema nini? Lilikuwa inasema tuwe na kipande kidogo cha shamba na kipande kidogo cha mpunga ambavyo hata heka havifiki, then tuwe tumeshamaliza kutumia milioni 150 na kitu. Hapana. Lazima lifuatiliwe. Bado kuna kitengo cha manunuzi hakifanyi vizuri. Tumenunua vifaa, tumelipa fedha, lakini vifaa havijaja. Hiyo kitu haipo. Vifaa tumenunua, tumelipa, havijulikani viko wapi. Havijafika, labda vije leo. Na tutahitaji tuelezwe kwamba kwa nini tuilipe hizo fedha huku vifaa hawajadeliver. Haya mambo anakuja kuyasema CAG, halafu sisi tupo na sisi tunalipa. Kwenye mradi nilivyosoma hapa, mimi kwa kweli umenitia kichefuchefu. Kwa sababu kwanza kule feed nimeuona, lakini taarifa yake hapa sikutegemea ingekuja hivi hivi kwenye baraza. Kwa sababu kwanza mratibu mwenyewe tumeshakana kwamba hii hamna kitu. Lakini amwaletea hivi hivi. Mimi nikafikiri kwamba sasa anapokuwa analetea ninyi wasimamizi wake mnao na kamati ziko kule, angeweza sasa kutazama kwamba unajua TC ameshatuambia, lakini bado mambo haya bado hatuwezi. Kama nikishindwa DC ninyi mtaweza? Na mimi niwaambie, mimi sitashindwa na kamati ya usalama. Kwa sababu tutatumia kanuni na sheria kwamba hizi fedha zinatumika kama ambavyo ofisi ya makamu wa rais ilidhamiria zifanye kazi. Lakini tukibaki na vile vipande vile, mkurugenzi, tukibaki na vile vipande vile, ile fedha ni mara mia isingekuja kabisa. Ingeenda kufanya kazi zingine kwenye nchi kuliko kuja kufanya mambo ambayo tunaona zinapotea potea tu. Sasa watu wamenunua magambuti, magambuti menyewe pesa hajawa delivered. Sasa magambuti mvua zinaishi ya kazi gani? Tunalipia vifaranga na mabanda hatuna. Sasa unalipiaje vifaranga na mabanda? Unasimamia kwanza banda hapo ndio kwenye vifaranga huku. Wala msikaribia milioni 20 na kitu hazijulikani julikani vizuri pale. Haya mambo kwa sababu yamo kwenye kabrasha lenu hapa mtayasoma. Nimeyapitia hapo kurasa 62 nikaona kwa haraka haraka kwa sababu nilikuwa nimeyafuatia. Nimeyatengenezea timu ambayo itakuja na majibu sahihi. Lakini nitoe salamu kwamba kama kuna fedha mtu amepita nayo pembeni, aanze kuirejesha mapema. Tunataka matokeo makubwa ya mradi huu kunusuru mto Katuma. Tunataka matokeo ambayo makamu wa rais na ofisi yake amedhamiria yapatikane. Sicho kilicho kwenye kablasha hiki. Hapa hamna kitu.
Hili swala tumeona na Mheshimiwa Rais ameliona kwamba kuna shida. Hebu nendeni mkawapeni mafunzo hawa watu waelewe kuhusiana na swala zima la uwajibikaji wa pamoja, sio la kumwachia tu mkuu wa wilaya, la mkurugenzi au kumwachia Mheshimiwa Rais. Yaani tusema kwamba hatupo tayari kiongozi kwa uzembe wake serikali, watu wananchi waichukie serikali. Yaani nasema hilo haliko tayari kuvumilika. Maana yake ni kwamba watu wataisifia serikali kwa sababu utendaji wako, lakini hatupo tayari kwa mtu mmoja tu asababishe watu waichukie serikali na waanze kuiponda. Na hata sisi wenyewe baadhi ya viongozi tunakuwa miongoni mwa watu ambao wanaiponda serikali. Hilo mheshimiwa hayuko tayari. Kwa hiyo amesema tusisitize swala zima la uwajibikaji wa pamoja.